Tunamshukuru Mama Samia kwa kutufikiria sisi akina mama. Miaka mingi sana tumeishi kwa tabu sana mahali hapa. Tulikuwa tunanyeshewa na mvua, tunapata shida, mara tusogee huku tusogee huku. Lakini toka mwezi wa 11 mwaka jana mwishoni tuliambiwa tunataka tufanye ujenzi mahali hapa, tukasema tunashukuru sana, tujengewe soko la kudumu. Ndipo tulipoanza tukahamia ndani humo Turbo. Tulipohamia Turbo tumekaa ndani ya miezi 9, na mwezi tarehe 1 mwezi wa 8 ndio tumerudi mahali hapa. Tunashukuru sana. Ni sisi wenyewe kina mama mahali hapa na kina baba kwa wachache wetu ndipo tumeweza kufanikisha shughuli hii unayoiona hapa mbele yetu.
Ni kweli kuna changamoto za matukio ya hapa na pale pale ambapo wafanyabiashara wanavamiwa. Hili bado tunaendelea kuongea na vyombo vya usalama ili kuweza kudhibiti hii hali ya kuvamia vamia wafanyabiashara. Kwa kweli hiyo ndio changamoto kubwa, lakini fursa za kiuchumi zipo nyingi, na mwisho ni zao la parachichi. Zao la parachichi limeshuka bei kuliko kawaida, mpaka kilo inafika shilingi 500 mpaka 200 sehemu nyingine. Kwa hiyo hii tukifanikiwa, wananchi wanaweza kuwa na uchumi imara sana hapa Njombe.
Asante.
Kata ya Njombe mjini kama nilivyosema kwamba tuna masoko makuu mawili na hili ndio soko kuu ambapo wakulima wanauza bidhaa zao kwa maana ya mali mbichi. Kama alivyosema Mheshimiwa Diwani kwamba baada ya mwongozo kutolewa wa mikopo ya 10%, sisi kama viongozi ngazi ya kata tutakuja na kutembelea masoko haya kuhakikisha tunatoa semina. Baada ya kutoa semina na mpunga utaanza kutoka mara moja. Nikiwa kama mtendaji wa kata, hilo nitalisimamia na fedha zitatoka kwa wale wote wenye biashara masoko yote haya mawili.
Lakini nimepita kuangalia kazi kubwa na njema ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu na mwenyekiti wa chama chetu, ameendelea kuifanya katika wakati wake wa miaka mitatu hii aliyoingia madarakani. Nataka niwaambie ukweli, kutokana na uzoefu wangu wa kuzunguka na uzoefu wangu niliokuwepo serikalini, kiongozi wetu huyu, jemadari wetu, amefanya kazi kubwa sana katika kipindi kifupi. Kazi za kitaifa tangu alipopokea kijiti, miradi yote mikubwa kuanzia bwawa la Mwalimu Nyerere lililokuwa 34%, na sasa umeme huu mnauona unawaka humu, uko umeme unatoka kwenye bwawa la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na hii ni kutokana na uhodari wa kiongozi wetu na Chama cha Mapinduzi. Niwaombe wana Njombe, hii kazi ni trela ya miaka mitatu, muziki wenyewe bado. Mwaka huu kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji, na mwakani kwenye uchaguzi mkuu, hatuna jambo lingine, tumuunge mkono Dr. Samia Suluhu Hassan na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndio chama chenye uongozi na mipango na sera na watu wanaoaminika kuiongoza nchi hii. Kuongoza nchi sio mchezo. Familia tu ngumu kuiongoza, sembuse nchi. Kwa hiyo nataka niwaambie, msifanye majaribio. Chama hiki ndicho kimeitoa nchi wakati ambapo babu zetu na bibi zetu walikuwa wanasaga unga kwa mawe. Leo hii umeme unapelekwa vijiji vyote Tanzania. Leo hii umeme unakwenda kwenye vitongoji vyote hivi. Ni kazi ya serikali ya CCM chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Leo hii ndani ya bara la Afrika, Tanzania ni miongoni mwa nchi zinazoongoza kwa mtandao wa umeme mpaka vijijini. Hizo nchi nyingine mnaziona kwenye TV huko za Afrika, umeme uko hapa center tu. Ukienda kijijini kule watu wanatumia koroboi. Lakini hapa Tanzania Dr. Samia amesema, niseme nisiseme, nyumba ya udongo peleka umeme, iwe ya mabanzi peleka umeme.
Iwe nyumba ya matofali ya kuchoma, umeme. Nchi yote itawaka umeme. Na tunao umeme wa kutosha. Bwawa la Mwalimu Nyerere la kufua umeme limekwisha kukamilika. Huyu ni kiongozi mwenye maono, kiongozi mzalendo, kiongozi mchapakazi. Angeweza kuingia madarakani akasema anaanza ya kwake, lakini kwa sababu ya mapenzi kwa nchi yetu ameanza yale yote yaliyoanzishwa na yeye na hayati, ameendelea na miradi hiyo yote mpaka imekamilika. Kwa hiyo tukimsifu Dr. Samia hatumsifu kwa mbwembwe, tunazo sababu za msingi za kusema anatosha kuendelea kuiongoza nchi yetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.